Sawa.
Yo, so katika pita pita zangu hapa na pale, nikapita kwa soko fulani, nikapata huyo shosh analala, unaona? Analala. Nikasema wacha niende nimfanyie social test, niko na mayatima nisaidie ngwashe. We. We. Shosh, habari yako? Na mbona unalala saa hii? Usingizi? Kuchoka kidogo eh? Oh, unaendeleaje? Eh?
Niko.
Oh, nimekuona ukiwa unalala kwa mbali nikajua tu Shosha amechoka. Unajua sasa sometime unajua hali ya kazi inakuwa ni ngumu kidogo eh? Yes. So Shosh, mimi naitwa Dan na hapo kwa hiyo kona hapo ninakaa hapo na mayatima na watoto yatima. Nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia hii maponi. Unauzaje maponi? Ngwashe unauzaje ngwashe?
Hapa na 50, hapa 50, hapa 100.
Hapa 50, hapa 100. Nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia 50 niwapelekee angalau kesho tupike chai tukunywe.
Pesa. Pesa iko wapi?
Nikipata nitakuletea juu sasa sina hata shilingi hata moja.
Kiasi ni nini?
Eh?
Jeremiah Jackson.
Ah, si story na kutuma kama itakuwaje?
Ndekegwe.
Eh?
Hii hapana yangu, ni ya mwingine.
Yako ni gani?
Yangu hakuna. Mimi nakaa bure.
Unakaa?
Nakaa hapa tu bure.
Kwa si yako hii. Kabisa kabisa. Na wewe usininunulie alafu akikuja umuongeleshe. Ama nipelekee mayatima. Imagine ni wakunywe tu, wakunywe chai kesho. Ya 50 tu mama. Hata ukinipea 30 bob.
Hiyo hapana yangu. Sasa kesho wewe na namba ya simu. Sema tuma hapo, mimi nachukua maponi. Hii si ni simu. Sasa
Hebu acha niongee na huyu nione kama anaweza nisaidia. Unasema hata ameachiwa. Sasa unajua hapo kwa hiyo kona kuna watoto yatima wenye mimi naishi nao. Sawa sawa. So ndio nilikuwa na ku request.
Hapa tuende, hapa tuende.
So nilikuwa nasema mimi nakaa na orphans mayatima, na nilikuwa naomba huyo mama kama anaweza nisaidia ngwashe hiyo maponi. Angalau tutekesha niwapikie chai yake. Wamekunya na wewe unaweza nunulia.
Ameachiwa tu lakini saa hii sina.
Nichukulie tu ya 30 babaki.
Saa hii sina.
Nienda nipikie watoto yatima.
Saa hii sina. Ningekuwa naye ningekuchukulia.
Bro, unaweza nichukulia hapa ngwashe? Naweza nichukulia hapa ngwashe nipeleke orphans. Za huyo umadhana uza hapa. Ni kama hii ngwashe amesema anauza. Umesema anauza?
hapa ni 100 na hapa ni 50.
Unaweza nichukulia tu ya 50 bro niwapelekee. Usinipe pesa, unilipie tu kwa huyo mama. Ta appreciate sana.
Unafanyaje? Ni send money? Cash ama
Akutumie, ako nayo kwa simu, anakutumie?
Atumia hapo.
Oh. So maybe utatuma huko tu direct.
tuma hiyo 50 utawapatia.
Anakutumia alafu nipe, sawa?
Nitapewa tafuta nikitoa. Mpimira 50 ma. Nakutumia viazi ya 50.
Jacqueline.
Enda.
Jacqueline.
Bro, aki asante manze. God akubless bana. Mungu akuinue sana. Asante kwa roho yako.
Yeah, barikiwe sana eh?
Ade nimeshatuma.
So bro, hapo kiamu kiasi tu. So unaona mimi hufanya kitu naitwa social test, sawa? So huyu mama nilikuwa nampima nione kama kuna roho ya utu, lakini ameniambia, amenipea excuse. Hata huyo pia nilikuwa nataka nione kama atanipea, lakini pia amenipea excuse. So wewe ndio umekubali. So nataka nikupea 1000 bro. Ilikuwa tu napima watu nione kama wako na roho ya utu ama hapana. So hiyo 1000 ni yako. Mimi naitwa Dan Wema. Huwa nafanya kipindi naitwa Social Test. So hata hiyo ngwashe mimi siendi nayo. Nilikuwa tu nawapima kama angekubali ningempea 1000 ama kama ungekubali ningekupea 1000. Juu lakini mmekataa nyinyi wote, wewe ndio umekubali. So bro, hiyo 1000 ni yako. Alafu hiyo 50 bob yako acha nikupee 100. Hiyo ni yako yenye ulikuwa umetuma. So hiyo ngwashe unaweza ukachukua enda nayo ama uachie.
Chukua uende nayo. Chukua uende nayo.
Unaweza chukua enda nayo. Nilikuwa tuna kuenjoy. Unaweza ni search kwa mtandao uandike Dan Wema. Sawa, kwenye Facebook, kwenye TikTok, kwenye YouTube, alafu utaweza kusubscribe.
Hiyo namba yako.
Huyu ni best yangu na enjoy. Unajua mam, kwa hii maisha mama, acha nikwambie, mtu akija akiwa na issue, akiwa na msaada, wewe unamsaidia.
Ndenyama kuwa tawe. Mimi sitaki.
Na huyo mama pia, kwa sababu Mungu anakuja, Mungu akujangi kama mwana, Mungu akujangi na mabawa.
Sitaki ni sitaki. Kana kuoni ta. Karusi yei namba hiyo.
Anakujanga kama
Sitaki
Unaitwa?
mwanadamu.
kusomerwa ta.
Eh? Ble?
Hakuna maneno hiyo.
Hata kuna hiyo maneno.
Sitaki mchezo.
Alafu funga viazi.
Hakuna cha kufunga.
Funga viazi mama.
Si umetuma pesa.
Si tumenunua, tumelipa.
Kuna msiko.
Tumelipa.
Si ufunge umelipa.
Wewe nakuja usomere kusomeraje ta. Mimi nataka ni vitu yangu.
Lakini ni si ndio?
Mimi nataka pesa. Sitaki kwa kusomerwa. Kusomerwa ni nini?
Unataka pesa?
Lakini sasa ameshalipa.
Unaona vile watu wanakuanga na roho ngumu. Yeah, so hiyo ndio mambo mimi wanafunza watu. Ukienda kwa mtandao utaona hiyo ndio mambo wanafanya. Unaona kuna mwingine ukiomba atakupea, kuna mwingine atakataa.
Babere bandu bakhakwa.
Unaelewa? So hii dunia hatufanani bro.
Sitaki mchezo.
Sasa wewe umewa challenge. Unaona ameona mbali vile nimekupea 1000.
Umechallenge. Na umemlipia. Sasa Mungu alikutoa tu kwa nyumba, alikuwa anataka upate hiyo pesa. Imagine 250 imekuzalia hiyo pesa yote.
Imekuletea 1000. So hata yeye pia angekubali angepewa hivyo.
Siko vizuri.
Ama yeye angekubali.
Sasa hata fanya hivi, hata waachie hiyo 50 ya viazi.
Awachie tu.
Si namna hiyo. Sasa wamekataa kutupea. Sawa bana, kuwa na hiyo roho in case kitu yote nakupigia simu.
Wataonana bro. Tutabonga bro. Haya. Hawa watu wako wapi?